Watu wako busy wanatupigia kelele, sijui Oburu, Oburu, Oburu. Hiyo ODM iwekwe kabila ingine iongoze, lakini sio Mjaluo. Hiyo na tupembelezani. Na kitu ambao nataka kusema, watu wako busy wanatupigia kelele, sijui Oburu, Oburu, Oburu. Age yenye Oburu amefika, aenda akae akule mayai, sio kusumbua watu. Mimi sihurumii mtu. ODM si chama ya mtu. Hiyo ODM imejengwa na kabila mingi. Hiyo ODM iwekwe kabila ingine iongoze, lakini sio Mjaluo. Hiyo na tupembelezani. Hata Oparanya anaweza kuwa party leader, Edwin Sifuna anaweza kuwa party leader, na kama hamtaki, we are going to destroy that party forever. Hiyo na tuwapembelezi. Oburu amepewa kazi, hata hajamaliza miezi 2 ashakimbizwa hospitalini sababu amezeeka, hawezi handle hiyo chama. Wewe, mi nauliza watoto wa Oburu, mchukue Oburu mumkalishe huko, mumupikiange mayai akikula. Mtu amefika 99 years, mnasumbua watu hapa. Hakuna tuhurumie Oburu. Oburu wewe, ukitoka huko mahali umetoka hospitali, kuja na uresign. Na kama uta resign, we will discipline you. Sio tafadhali hiyo. Kwa maneno ingine, unajua kume by election iko ni kesho kutwa. Na mimi watu ambao ninawaomba tafadhali, watu wa Malava, don't disappoint George Natembeya. Hiyo kiti ya Malava lazima tukule. Na mimi nataka kupromise watu wa Malava kuwa tu Seth Panyako akishinda, tutakuja kupiga sherehe pale Malava. Sasa nimeona kuna mtu mwingine eti anatishia Natembeya, ati Natembeya akienda Bungoma pale Kabuchai kupiga campaign, eti analeta mabunduki, sijui analeta mipini. Mimi nataka kuambia Wetangula hivi, sisi tunajua Eric ambaye ni independent MCA atashinda hiyo kiti asubuhi. And I want to bet Moses Masika Wetangula. Eric akipita hapo kwa mlango yako ndio tutakuja kukojoa na kukunia. Tutasherekea, tukojoe na tukunie kwa mlango yako. Wewe Wetangula wewe. Wewe si unajifanya unajua mipini sana. Sasa wewe acha tukwambie, you are nobody but a useless leader in Western region. Wewe kwanza, wewe sio mtu wa Bungoma. Wewe unatoka kule Uganda unakuja kutupanga. Raundi hii sasa tumekuletea mtu wa Bungoma original, George Natembeya. Huwezi toka Uganda kuja kutupanga bwana. Unajua ulikuwa unatuchukua sisi wajinga. Mkiwa na Lusaka, nyinyi mmetoka huko Uganda. Ndio mnasemanga nyinyi sijui na Vamasaba, sijui Vamasaba. Na tunajua hamtatupanga kule Bungoma tena. Na George Natembeya ndiye atawapanga. So nataka kuambia watu wa Kabuchai, don't disappoint George Natembeya. Safari ambayo tumeanza ni safari ya ukombozi. George Natembeya hiyo Eric akipita, Panyako apite, pale Luyani MCA apite. Mimi nataka kuambia George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza akishughulika maneno ya urais. Na mimi nataka kuambia on Friday ikitangazwa hivi ati Eric ameshinda, Panyako ameshinda, kuna watu wenye tunataka kufukuza kule Western. Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, na kuna mwingine ameongezeka watatu anaitwa Oparanya. A very useless leader. Ati pia yeye ako hapo busy anaelekea na atembea. Wewe Oparanya wewe kwanza uko na kichwa kama ya Fuliza. Unakaa Fuliza, ndio maana Raila alikupea, alikuwa anakutupia mahindi kudu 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 kudu, akakuchinja. Una siku hizi una value, you are useless politician, una ground, unakuja hapa kulecture na atembea. We pia wewe. We pia wewe, viongozi wakisimama we pia unasimama. Wewe na Wetangula na Musalia, ndio maana tunataka kuchukua wazee wote. Kuna mmoja mwenye anajifanya jifanya eti ako DAP, huyu Eugene. Wewe Eugene pia wewe kuja mahali Wetangula yako. Tunataka tuwazaraundishe nyinyi wazee wenye mmekula Western, tuwaeke pamoja. Tunataka kuwasafirisha hii mizigo ine iende nyumbani. Mzigo ya kwanza ni Oparanya, mzigo ya pili Wetangula, Mzigo ya ine, na ni wazee wote wote wako na 70 years. Ati bado wanafikiria ati 2032 atakuwa rais. Mtu kama Oparanya ni material ya urais, hata udeputy hawezi. Hauna mtu wa kukupea kura, huna mdomo ya kuitisha kura, bado unasema ati upewe deputy. Mtu kama Wetangula ndio bure kabisa. Huyo mtu labda anajua, na mimi nakwambia rais, labda nani Wetangula akusaidie kupatiana mipini. Na Musalia Mudavadi ako na 90, hata siku hizi ameniala uso, akiongea unafikiria analia. Sasa huyo ni mtu unaweza tegemea. Jamii yetu ya magharibi, on Friday tunataka kupiga sherehe kubwa sana kule Western Region after by election kuisha. Na mahali penye tunaenda kupigia sherehe ni hapo kwa mlango ya Wetangula. Lazima tuende hapo tukojoe na tukunie hapo, wakuje wapanguzi. Hatutakubali mtu kulecture Natembeya tena. Natembeya ndio rais 2026 hapo mbele. Kalonzo, wewe Kalonzo, wewe ndio deputy. Na kama utaki, mimi si Mluhya, mimi si Mkamba. Na hakuna vile sisi kura milioni 5 tukuje tumwage kwa milioni 2. Hiyo nayo Kalonzo sahau. Nimeona unatumanga kijana mwingine hapa, anyoangi ndevu, ako na nywele kwa kichwa ni kama kinyozi ilimulemea, anaitwa sijui nani. Ati wewe utakuwa rais. Utakuwa rais ya nani? Enda kwanza Wakamba muzaane, mufike milioni 5. Ndio sisi Waluhya tutawafikiria. Mwinyi mko milioni 1 mnataka sisi Waluhya tuwape kura. Hii haiwezekani. Mkamba George Natembeya ndio rais, Mkamba aongoze ya pili. Alafu Rigathi Gachagua aweke mkono. Matiang'i wewe tutakupea prime minister, na kama pia utaki unaweza songa. Hakuna vile tunapembelezana saa hii magharibi. Western iko na milioni 5 na hatuwezi kukaa chini ati tunapatiana bure. Kama mnataka vitu za bure, mtafute Wetangula, Musalia Mudavadi au tunaweza wapea bure. Lakini Western Region iko na kiongozi. So kama mnataka uongozi wa Western, tusapoti watu wengine, George Natembeya ndiye atatuambia. Lakini kwa saa hii yeye ndio ako. Nikimalizia, nimeona watu wengine hapa hapa ati wanapiga msichana yetu tu hapo kwa bunge. Mimi nataka kuambia hao watu, chama ya ODM sio chama ya jamii ya Nyanza. Na kama mnataka hiyo chama ikuwe ya watu wa Nyanza, chukueni. Sisi hata hatuna haja. Hata ODM tuliizika wakati baba alikata roho, na ODM pia ikakata roho. Sasa mtu asikuje kutulecture. Mimi nimeambia familia ya Oburu na sikudanganyi Oburu. Hata watoto wako kipatana hii clip wakuambie, wewe umezeeka, uko na 90 years, wewe potea kwenda nyumbani, na kama hutaki tutakusafirisha bila wewe kujua. Asanteni sana.